Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, tuko maeneo ya viunga vya uwanja wa Benjamin Mkapa ambao tayari umeshapakwa rangi nyekundu kuashiria siku ya Ijumaa ni mnyama Simba atakuwa anaonyesha wekundu wake ulivyokuwa wa hatari. Mnyama dhidi ya National Al Ahly, mchezo wa robo finali ya kwanza ya klabu bingwa barani Afrika msimu 2023-24. Sasa mashabiki wanachama klabu Simba wapo kwenye kuanikiza hamasa na mambo mengine kama hayo. Leo ndo shughuli inakwenda mwishoni kabisa hamasa, na tunao mashabiki wa klabu ya Simba hapa wamejiacha kweli kweli, wana furaha na raha wakitegemea Ijumaa ni siku yao ya neema kabisa. Aliye mbele yangu ni kaka mkubwa, shabiki wa Simba mwanachama, anakwenda kutuambia namna ambavyo anaiona Simba yake siku ya Ijumaa, nini itafanya mbele ya Mwarabu National Al Ahly. Kaka mkubwa, mambo vipi?
Bwana fresh, niambie ndugu yangu.
Bwana safi sana, tunaona wana Simba mvua inanyesha mmo, jua likiwa kammo. Ijumaa sasa, Ijumaa ni Ijumaa kuu kwa Wakristo hawali nyama, lakini wanasema sisi Simba watamla Mwarabu. Nini matarajio yako kuelekea mchezo huu mkubwa?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hii ni neema ambayo ametuletea Mwenyezi Mungu, na ndio maana unaona jua, mvua, yote ni maandalizi ya mnyama Simba, kwa sababu mnyama Simba anapoishi msituni maisha yake ni mvua, jua, mvua, jua. Kwa hiyo haya ni maisha yetu halisi ambayo yanayotuletea kwa siku ya leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo. Tumejiandaa vizuri na tunahitaji nusu fainali, na naamini kwa maandalizi ya timu yetu, benchi la ufundi lote na sisi mashabiki kwa nafasi yetu, basi tunaenda kuipeleka timu yetu nusu fainali.
Kipi cha kitofauti yani mnachokiona nyinyi kwa National Al safari anakwenda nje, sio kumfunga tu? Utofauti mlionao Simba ni nini? Maana yake mshawafunga mara mbili hapa Benjamin Mkapa, Luis Miquissone anafunga goli la kideo, lakini pia tumeona Meddie Kagere akipiga heda kali kabisa kwa pasi John Bocco, lakini pia tumeona sare hapa. Kipi ambacho Simba mnaamini mtakifanya cha tofauti kwenda muiondoe kabisa National Al Ahly?
Huwa naamini kwa kitu kimoja. Siku zote Simba ni mtu anaovunja historia ya timu kubwa. Uko nyuma nadhani tulikuwa bado wadogo au hatujazaliwa, Simba ilifanya tukio kama hilo. Tukio kama hilo linajirudia tarehe 29, ambao kila mtu kwenye karne hii ya sasa hivi atalishuhudia mwenyewe kwa macho yake. Kwa hiyo tunaenda kuvunja historia ya Al Ahly kwa kuwatoa hapa kuingia sisi nusu fainali. Sisi mchezo tunaomalizia hapa. Yaani mchezo tunataka tuumalizie hapa. Na naamini kabisa Benchikha amejiandaa kwa ajili ya hiyo mechi. Wachezaji wote wana hali na nguvu, na ndio maana wachezaji wanasema sisi ni mashabiki, jaeni uwanjani, nafasi ya pichi tuachieni sisi. Sisi tunawaletea kwa ujao wenu uwanjani. Na ndio maana unaona muitikio ulivyokuwa mkubwa. Kila mwana Simba anahitaji kwenda kuandika historia na Simba yake, kwa sababu tulikuwa tunaishia robo finali siku zote. Kwa hiyo safari hii Simba inaenda nusu finali. Je, nusu finali inaenda, wewe ulikuwepo uwanjani? Na ndio maana kila mshabiki anajiamini safari hii Simba anaenda nusu finali na uwanja utajaa
Matumaini yako kwamba uwanja unajaa kesho kutwa?
bila wasiwasi, kwa sababu mpaka dakika hii tiketi zinavyoenda spidi, tunajaza uwanja, hakuna kutuzuia.
Bwana ametajwa Sadio Kanouté kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao kwenye michezo miwili ya African Football League na National Al Ahly hapa aliscore na baadaye akaenda ugenini akapiga mpira mwingi sana. Kwa hiyo watu wanamtazama kama anaweza akafanya kile ama zaidi ya kile. Kwako ukimwangalia Sadio Kanouté Putin Masai huyu, unamwona akienda kufanya nini siku ya Ijumaa kwenye uwezo wake wa boli mguuni?
Mimi naamini wachezaji wote wa Simba watakayepata nafasi siku ya tarehe 29, naamini wanaenda kutupa matokeo. Ukimuongelea Kanouté, ukiwaongelea na wengine wote wana uwezo wa kutupa nafasi, na ndio maana tunachokiomba na tunaendelea kuomba wachezaji wetu siku hiyo waamke vizuri katika kazi yao. Sijui umeelewa? Naamini kabisa kila mchezaji akiamka vizuri katika kazi yake kutatokea vioja kwenye uwanja wa Mkapa. Kuna historia itajengwa kwenye uwanja wa Mkapa katika mechi ya tarehe 29.
Kwamba kuna maajabu tutashuhudia.
Kuna maajabu yatatokea na Afrika itasimama.
Kwa akiingia kwenye mfumo Mwarabu
Yaani Afrika itasimama kwamba bingwa wa Afrika namba 1 anakuja kuchezea za kutosha na namba 5 Afrika. Afu namba 5 Afrika anaandika historia kwenye namba 1 hapo. Ndio kitakachokuja kutokea.
na mmejidhatiti kweli kweli.
Yaani tuko vizuri na tumejiandaa na tunawaahidi wachezaji wetu, sisi mashabiki tumejiandaa, tunakuja kuujaza uwanja kama walivyoahidi. Kazi ya pichi tuachie, tumewaachia.
Nafasi yetu tutaitumia sisi. Kazi itakuwa kwao, deni itakuwa kwao. Na wameahidi kuna maoja yatatokea, vioja vitatokea.
Watu hawataamini kama ni Mwarabu.
Yaani hataamini.
Watahisi labda huyu ni Msomali na huyu ni Mwafrika mweusi.
La haula. Patatisha hapo.
Saa 3 usiku kuelekea saa 5 usiku itakuwa balaa kubwa sana.
Hakuna historia inayowekwagwa usiku afu ikawa ya ajabu ajabu, yani ni historia iliyonyooka, kwa sababu usiku ni viumbe vyote vimetulia, ndio inawekwa historia baba.
Na kwa mazungumzo tu kuonesha kama mmedhamiria Simba, nyinyi mmesema sherehe yenu mtu hamna fungulia mbwa. Nyinyi mnatoa hela ndo mnakwenda kuangalia miamba yenu. Hii wewe unaisemaje?
Tulishakataa sisi kuitwa mashabiki bora, sio kimiujiza. Mashabiki bora yamekuja kwa ushabiki bora wa mashabiki kuingia viingilio vyao. Hatujai kuingia bure sisi, na tulishakataaga sisi. Sijui umeelewa? Tulishamwambia sikiliza bwana, mwekezaji wetu wataka kutuingiza bure sisi. Sisi Simba wa mashabiki tunajiweza. Kuna vituo vya yatima, sisi sadaka yetu tunataka kutuingiza bure, kapeleka kule. Sisi tunaingia kwa hela zetu hapa, hatutaki bure.
Nyinyi mnajiweza.
Kwanza nikuambie kitu kimoja, vitu vinavyoenda bure ni vitu vya kwenye msiba tu. Yaani unaposafiri bure utaenda kwenye kuzika utaenda bure. Sio kwenye starehe. Starehe unatakiwa utoe hela yako baba, na ndio utaiona raha ya starehe. Sijui umeelewa vizuri? Sasa sisi tumekuja kwenye starehe hapa, tujakuja kwenye msiba hapa. Wanaoenda bure ni wale wanaenda kwenye msiba. Kwa hiyo nyuma mwiko wanaenda kwenye msiba hapo utakuwa watokea, ndio maana wanaingia bure.
Washajua kama balaa wanalo.
Kuna msiba.
Msiba wa taifa utakuwepo pale kesho kutwa. Nyinyi mnapata starehe, nyinyi mnakula party, mna enjoy, alafu kesho yake msiba.
Msiba mkubwa hapo utatokea Jumamosi. Na ndio maana wamewekewa bure kwa sababu ni msiba. Msiba unaenda bure. Kwenye harusi huwezi kwenda bure, lazima utoe mchango.
Haiwezekani. Bila udai nyama nyingi.
Ukienda kwenye nani lazima utoe mchango. Starehe yote lazima utoe mchango. Msiba peke yake ndio unaenda bure.
Kwa Jumamosi kumbe kuna maafa, hapa watu wameona mbali.
Wamechungulia wakaona hii ngoja tupeleke bure tu msiba huu, ndugu zetu tuwasindikize, tumsindikize maiti.
Bwana Mama Samia amekuwa akisupport sana Rais wa Jamhuri ya Muungano, amekuwa mwana michezo nambari 1, ameweka milioni 10 kwa goli kutoka milioni 5 amedouble, wanasema watu wa kubeti kwamba milioni 10 kwa goli moja. Hamasa ya mama, wewe binafsi kama mwana michezo, shabiki wa klabu ya Simba, unaweza kumtamkia maneno gani rais wa nchi?
Zaidi ya kumpongeza, zaidi ya kumshukuru, ameisababisha nchi yetu ipae juu katika sekta ya michezo. Unapoongelea Tanzania leo katika Afrika hii ni nchi pekee yake Tanzania imeingiza vilabu viwili katika klabu bingwa. Sijui umeelewa? Yote ni matunda yake na hamasa yake. Mama ni mwanamichezo. Sijui umeelewa? Na ametaka kuibeba hii nchi kimichezo ifike mbali. Bado tunampongeza, akatujengea, anajenga uwanja Arusha. Sijui umeelewa? Yote hayo ni matunda ya mama. Mama anajua umuhimu wa michezo katika hii nchi. Sijui umeelewa? Na ndio maana anatupa sapoti na sisi hatumwangushi. Mama pamoja na sapoti yake anatoa. Sasa mama anatoa milioni 10 goli. Alafu unaingiza bure. Si unamwangusha mama? Mama katoa hela kwenye milioni 10 hapo unaingizaje wachezaji na mashabiki bure? Tumsapoti mama, sina sisi tuingia kwa hela, hatuingii bure mama. Tunaithamini hela yake mama aliyotoa kwa goli.
Asante sana.
Asante sana kiongozi.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.